Yesa, yesa, yesa. Kwa mara nyingine tena unakutana na mtangazaji wenu Kuhani Mtumbadi baada ya vigongo vikali vya mwaka 2021, bado tunaendelea na mwaka bado haujaisha. Mnamo katika sherehe ya siku ya Eid al-Fitr tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2021, tunaoneshwa hapa makamanda wa Kilinjiko, makamanda machachari waliopokea mafunzo ya kijeshi ikiongozwa na yule yule kiongozi wao Uzuguze Bosi Mariga, kama movie yetu iliyopita ikimtaja, na vijana wake wale wale Semboko Hunde, Idi Kudo Masudi, Faidro Mtumbadi, Mchani, X2 Saidi, Upundo, Upudo so poa, Kipasha, Beleko, Ayubu, Tuso, Isa. Hawa majina yao tunaonesha udadisi wao na umahiri wao katika jeshi la Tanzania katika kikosi cha Kilinjiko Islamic Secondary School. Hembu kwanza tuone, niweke maiki pembeni, tuone ujuzi wa vijana hawa maridadi, vijana machachari waliopokea mafunzo ya kijeshi, mafunzo matata.
About turn.
Haya sasa, naeka maiki pembeni, naeka maiki pembeni.
Dismiss. Naam, ndugu wapenzi watazamaji, kama mnavyoona mbele yenu, ili ni jeshi la kikomando la kutokea KIS, shule ya Kilinjiko Islamic Secondary School. Wako mbele yenu kuonyesha umahiri na ugumu wa makomando, namna gani wanavyoteseka vitani na walivyokuwa wagumu katika vita. Sasa tunaomba tukumradhi kwanza kwa wapenzi wote watazamaji, igizo hili haliruhusiwi kuonyeshwa chini ya umri wa miaka 18, lakini pia halistahiki kufanyiwa marudio wala ma practice nyumbani kwenu. Naomba nianze na kiongozi Lieutenant Ido akiwepo na Kipesha. Sogeni mbele makamanda, waonyesheni umma namna gani mnavyopiga push up zenu za ajabu. Tuanze. Naam, kama mnavyoona hizo ni push up za pyramid, wanavyoenda kikakamavu zaidi bila kuchoka, mwendo ni ule ule. Lakini pia wanaonyesha push up za vidole vitatu wanavyoenda.
Wanaonyesha push up kutumia vidole vyote vitano. Yani hii ni tiger style. Naam, wanaenda kuonyesha push up zingine, push up za kawaida kama mlivyozizoea. Asanteni sana, asanteni sana, rudini katika nafasi zenu. Tunaenda kuonyesha namna gani komando anaweza kuhimili vishindo vigumu katika vita, namna gani alivyokuwa mgumu komando. Komando Semboko, tunaomba usogee mbele, pamoja na Komando Upudo, sogeni mbele. Afande Kizi, leta bidhaa. Hivi ni vipande vya tiles vigumu vilivyotengenezwa kwa umahiri. Wataenda kuvivunja kutumia vichwa vyao kuwaonyesha namna gani walivyokuwa ni wagumu. Naam. Go. Nadhani mmeona namna gani makomando wetu walivyokuwa ni wagumu, lakini mnaweza mkasema kwamba hii wamebahatisha, labda tuwape kwa mara nyingine tena. Afande Kizi, leta tuone. Naam, waonyesheni tena namna gani mnaweza mkafanya. Let's go. Tuone umahiri gani waliokuwepo nao makamanda hawa. Lakini pia tunaweza tukaonyesha namna gani komando anaweza kamili mishindo mikubwa kwenye tumbo lake na namna gani anaweza kamiliki uwezo mkubwa wa kufight katika mazoezi ya kikomando. Afande Upudo, naomba waonyeshe. Afande Semboko, tuonyeshe namna gani. Tunarudia tena kusisitiza na kuomba maigizo haya hayaruhusiwi kuonyeshwa chini ya umri wa miaka 18, lakini pia tunaomba msijaribu manyumbani. Hapa anaenda kutumia ngumi ya combat. Ha! Ha! Kama mnavyoona ni ugumu wa namna gani makomando hao walivyokuwa nao. Lakini pia nafikiri mmeona umahiri wao na ushupavu wao waliokuwa nao. Asanteni sana, naombeni mrudi katika nafasi zenu. Afande Kizi, safisha eneo. Naam, kama mnavyoona kamanda wetu Inspector Hunde alivyovunjiwa kipande cha mopa katika bega lake. Hii inaonyesha namna gani makomando hao walivyokuwa wagumu na wakakamavu. Tunawasisitiza tena jamani, tunaomba msijaribu maigizo haya wala msije mkathubutu kujaribu.
Hatua inayofuata tunaenda kuonyesha ugumu wa makomando waliokuwepo nao. Ataenda kutukunjia kipande cha nondo kwa kichwa kutumia kichwa chake. Inspector Eddie Kudo, naam, karibu. Naomba uonyeshe meza kuu kuwa hiyo ni piwa nondo wala haijachujwa. Kama mnavyoona alijaribu lakini kashindwa. Naam, Eddie Kudo, waonyeshe. Lakini pia tunaweza kuonyesha namna gani makomando wakiwa katika vita wanaweza kutengeneza minara yao kutafuta mawasiliano pindi mawasiliano yanapokosekana. Naam, makomando, hebu tuonyesheni. Kama mnavyoona makomando hao wameshatengeneza mnara hao na wako juu tayari kuwaonyesha namna gani wanaweza kufanya mawasiliano. Lakini pia tunaweza tukaonyesha namna gani makomando wanaweza kutengeneza ukuta kuwazuia maadui wao. Makomando, hii ni namna gani makomando wanavyoonekana. Akionekana komando mmoja akiwa juu kabisa kileleni, anaonyesha umahiri wake namna wanavyowachungulia maadui zao kwa mbali, huku akipiga saluti ya kishupavu. Lakini pia tunaweza kuonyesha mbwembwe za makomando kwa upande mwingine wanavyoruka katika mienendo mbalimbali. Naam, makomando, naombeni wote twende chini. Afande Isa, naomba usogee mbele. Ataenda kutuonyesha push up za aina mbalimbali na kuwaelekeza makomando push up za aina tofauti tofauti na kuwaonyesha pia namna gani afande huyu alivyokuwa mkakamavu. Afande Isa, tuonyeshe. Kama mnavyoona akimbeba mmoja wa wanafunzi wa kikomando, mkubwa au mdogo, yeye yote anaweza kambeba kama mnavyoona. Hii inaonyesha namna gani afande huyu anaweza akakaa na begi zito kwa umbali mrefu bila kuchoka. Lakini pia ataenda kutuonyesha push up kwa kutumia mkono mmoja. Afande Isa, naomba utuonyeshe.
Kama mnavyoona afande huyu ni shujaa. Lakini pia tunamwita Afande Carlos atuonyeshe naye umahiri wake kwa kutumia mkono mmoja naye. Hii inaonyesha namna gani jeshi la kikomando lilivyokuwa shupavu na mahiri katika vita. Afande Ido naye atatuonyesha. Lakini tunaweza tukaonyesha namna gani afande walivyokuwa na manjonjo wakiwa katika mazoezi. Kama mnavyoona, huyo ni Afande Saidi na Afande Mchani wakipeana salamu. Kama unavyomwona Afande Saidi akionyesha manjonjo yake. Afande Isa, naomba uje tena utuonyeshe umahiri au ushupavu wako katika upigaji wako wa push up kama mnavyomuona. Na Afande Carlos, naomba utuonyeshe kuwa nyote nyinyi pia mnaweza hivyo. Lakini pia ningeomba meza kuu mniruhusu mmoja wa raia wenu atokee mbele atuonyeshe push up anayoweza ambao makomando watailipa au wanaweza wakaifanya. Kama yupo naomba ajitokeze. Naam. Tunaomba aje mmoja. Inspector Saidi, kama mnavyoona ni push up za kawaida kabisa, huku akienda kwa haraka na kwa machachari. Lakini pia tunamuona huyu, lakini utomvu wa nidhamu unaonekana hapa, inabidi afukuzwe. Asante sana Kamanda Boko. Makomando, naomba turudi katika nafasi zetu.
Yesa, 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 yesa. Tumeona jinsi wanajeshi wa Tanzania walivyokuwa wakakamavu kokote pale walipo, kokote waendapo, kokote watokeapo, wameonyesha ukakamavu wao katika swala zima la kujihami. Yani sijui hata nisemaje. Aisee, tupo tayari kwa lolote nchini Tanzania. Mratibu anatolewa saluti. Basi hapo ndo mwisho wa igizo letu hili la 2021, ambapo tukionesha wanajeshi katika camp au katika military camp ya Kilinjiko Islamic Secondary School. Lazima tuimarishe amani ya Tanzania. Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania. Haya, hapa ndo mwisho.
Mwisho wa igizo letu hili, tukutane katika vigongo vingine vya 2021. Kama kawaida, nipo mtafsiri wenu hapa, Kuwani Mtumbadi, Kuwani Machachari, Kuwani ile, Kuwani haya haya haya.